Wapendwa taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe ya 30 mwezi wa 8 mwaka 2022, Jumanne, katika Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni nguvu ya neno la Mungu. Karibuni tusikilize ujumbe wa neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 4 aya 31 mpaka 37. Yesu alishuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Wapendwa, leo Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya nguvu ya neno la Mungu, nguvu inayodhihirika kwanza kwa Wayahudi, nguvu ambayo kwayo pepo wachafu wanamtii na wanatoka. Ni kwa nguvu hiyo Yesu Kristo anadhihirika kwa Wayahudi kuwa ni mtakatifu wa Mungu. Wapendwa, Yesu Kristo aliye neno wa Mungu, ni kwa njia yake tunaponywa, kwani alikuja ili kutuondoa katika makucha ya shetani na kuturudishia hadhi ile ambayo ndilo kusudio la kuumbwa kwetu, yaani kuurithi ufalme wa Mungu. Leo Yesu Kristo yupo nasi katika neno lake, yaani maandiko matakatifu. Tunaalikwa kumsikiliza na kumruhusu yeye aliye neno la uzima afanye kazi ndani yetu, atutakase kama alivyomtakasa aliyekuwa ndani ya sinagogi. Kristo aliye neno wa Mungu anawatakasa watu kwa njia ya neno. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 11 mpaka 13. Mtu aliyekuwa na pepo anatolewa na kisha hadhi ile tuliyoitegemea au iliyotegemewa na Mungu basi inadhihirika. Kusudio ni kumthamini mwanadamu aliyeumbwa kwa njia ya neno, na kwa njia ya neno vitu vyote vinahuishwa. Neno la Mungu ni kama upanga mkali, ni kama moto unaosafisha fedha. Hivyo kwa ukali wake hata pepo wanatoka, kila lililo ovu ndani yetu linatoka. Kumbe leo tunaalikwa kwa namna ya pekee kama Wakristo wabatizwa kuruhusu neno la Mungu, neno wa Mungu ajumulishe ndani ya roho zetu, afanye makao na hivyo kukaa ndani yetu, kufukuze kila aina ya uovu. Sisi kama Wakristo, nyakati fulani katika maisha yetu tumekuwa tukisoma na kusikiliza neno la Mungu kwa mazoea, na wakati mwingine twachukulia kama hadithi. Lakini leo tunakumbushwa kutambua nguvu ya neno hilo na kuliruhusu libadili maisha yetu, lituponye na kutupa faraja katika yale yote yanayosonga imani yetu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeandaliwa na kusomwa kwenu nami Frateri Priva Kirango kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Mungu atubariki sote.